Tofauti kati ya kumpenda Yesu na kupenda alichokianzisha.
There is a difference between loving Jesus and loving that which he started.
Hivi unajua kuna watu yamkini wananipenda lakini hawapendi kazi nilionayo.
Some people peradventure love me, but they don't love what I'm doing.
Yaani kuna watu nikasema leo naacha injili ndio watakuwa marafiki zangu zaidi. Kwa nini?
Some people, if I say today I stop the gospel, my friend.
Wananipenda lakini kile ninachokifanya ni tofauti na imani zao.
Yes, it's true they love me, but this which I do is different from their faith.
Ndivyo inawezekana hata na wewe ukasema unampenda Yesu lakini kile alichokianzisha
It's possible you can say you love Jesus, but that which he started, uhitaji.
you don't love it. Kama unataka kumhost Yesu, hakikisha pia unaihost na huduma aliyoanzisha.
If you want to have Jesus, make sure also you host his ministry.
Make sure you can host the program that Jesus Christ started.
Hakikisha kwamba pia unamiliki program ambayo Yesu alikuwa ameanzisha.
Na hii ndio inasababisha watu wasimame na injili.
And this is causing people to stand with the gospel.
Wanatoa pesa zao, wanatoa muda wao, wako tayari kuwa viongozi, wako tayari kuwa nani.
They give up the money. They give their time. They are ready to become leaders.
Kwa nini?
They can become elders.
Si tu wanampenda Yesu.
Not that they love Jesus.
Mimi sijui kama unajua kuna vitu unaviacha kwa ajili ya Mungu na kuna vitu unaviacha kwa ajili ya injili. These are two different things.
There are things you stop because of God. There are things you stop because of the gospel.
Unaweza ukampokea Yesu moyoni lakini usimpokee mfukoni.
You can receive Jesus in your heart, but not in your pocket.
Ukiona unaona huduma inakwama, unabebeshwa mzigo,
When you see that you're having like a burden for the ministry,
unasukumwa kufanya chochote, wakati mwingine hata kama huna nguo za kuvaa, lakini una mzigo na huduma.
and you are pushed to do whatever,
Hii ni tafsiri ya kwamba Yesu uliyempokea yuko moyoni na sehemu zingine ametawala.
that means Jesus you received is in your heart and also everywhere around you.
Naomba unisikilize, itakusaidia. Na hichi ndicho familia ya Lazaro ili
And this is what the family of Lazarus really mastered him.
kati ya kitu kanisa la Makedonia lilifanikiwa, pamoja na umaskini wao, walifanikiwa kumpokea Yesu kwenye huduma.
Among the things that the church in Macedonia succeeded was to receive Jesus.
Tunaitamani tuwe na watu ambao wako tayari kuisapoti injili ya Kristo
We wish to have people who are prepared to support the gospel of Christ at any given cost.
kwa gharama yoyote.